Jicho kucheza au kuwashwa na kiganja cha mkono zimekuwa ni ishara mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwatokea watu wengi, na ishara hizi zimekuwa zikipewa tafsiri tofauti tofauti kulingana na itikadi ya mtu husika. Jicho kucheza ama kuwashwa na kiungo chochote kile katika mwili wako inaweza ikawa ni ishara zinazohusiana na mambo ya kiafya au ni ishara za kinyota. Sasa mimi leo katika video hii nitakwenda kutoa tafsiri zinazohusiana na ishara za kinyota. Hivyo basi, naomba unitegee sikio lako vizuri kabisa ili siku nyingine utakapopatwa na ishara hizi uweze kujua zinamaanisha nini. Karibuni sana. Sasa ningependa tuanze na ishara ya kuwashwa na kiganja cha mkono. Utakapoona kiganja chako cha mkono wa kulia kinawasha, hiyo ni ishara ya kupata pesa au kufanikiwa katika jambo fulani linalohusu masuala ya kipato. Au kwa kifupi niseme, kuwashwa na kiganja cha mkono wa kulia ni ishara ya kupata matokeo mazuri katika jambo lolote lile ulilokuwa unalikusudia au ambalo unalifanya. Na endapo utapata ishara ya kuwashwa na kiganja cha mkono wa kushoto, wanajimu wengi wa masuala ya nyota wanaeleza kwamba hii ni ishara ya kupoteza. Huenda ikawa fedha au kitu chochote chenye thamani. Na mara nyingi ishara hii huwa inajitokeza mapema sana kabla ya kufanya hilo jambo. Unaweza kukuta siku 3 kabla ya kufanya hilo tukio, kiganja kinakuwa kinawasha sana bila kuwa na sababu ya msingi. Yaani kila ukilala ukiamka unasikia kiganja kinawasha. Sasa kama kuna mpango ulikuwa umekusudia kufanya au kama kuna business fulani ulikuwa umekubaliana na mtu, hebu ifikirie mara mbili. Hiyo inaweza ikawa ni ishara au ni warning unapewa kwamba hilo suala aidha unaweza kwenda kupoteza pesa nyingi sana au lisiwezekane kabisa kufanyika. Kwa hiyo hapo inatakiwa uwe makini sana na ikiwezekana uliahirishe kabisa hilo suala. Na pia kuna hii ishara ya kifundo cha mguu kuwasha. Unakuta unawashwa sana katika kifundo cha mguu. Sasa endapo ikiwa ni kifundo cha mguu wa kulia, hiyo ni ishara ya kwamba utapata pesa na wadeni wako watakulipa. Na endapo utawashwa katika kifundo cha mguu wa kushoto, hiyo ni ishara kwamba utadaiwa na wale wanaokudai, aidha watakufuata ulipo au watakutafuta kwenye simu. Sasa hebu tuje kutizama ishara ya jicho kucheza. Ishara hii ipo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwa wale wanaofikiria na kundi la pili ni kwa wale waliopangiwa. Hebu tuanze na kundi la kwanza la wale wanaofikiria. Watu hawa huwa wanakuwa na fikra ya jambo pindi jicho lao likicheza, na fikra hizi huwa zinakuwa ni za kweli. Kwa mfano, unakuta mtu jicho lako limecheza, halafu hapo hapo ukaanza kufikiria kwamba ile jicho linavyocheza hivi, hii inaweza kuwa huku ninakokwenda nitapata pesa au itatokea ajali, halafu inakuja kutokea kweli. Sasa hawa ni wafikiriaji na huwa wanaendeshwa na nyota zao. Kwa hiyo kadiri jicho linavyocheza na fikra zao zinavyoajia kichwani mwao, ndivyo hivyo hivyo itakavyotokea. Yaani unaweza kukuta mtu anaahirisha kabisa safari yake. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia naona jicho langu linanicheza sana, nahisi huku ninakoenda si kuzuri. Na kweli ukija kuangalia baadaye unaweza kusikia labda ilitokea ajali au huko sehemu hakukuwa na amani. Kwa hiyo unakuta zile fikra zinazoajia kutokana na lile jicho kucheza ndicho hicho hicho kinachokuja kutokea. Kuna hili kundi la pili la waliopangiwa. Sasa hawa unakuta jicho linacheza, lakini wao hawana fikra yoyote na wala hawaelewi chochote. Ni mpaka waambiwe na mtu au wao wenyewe wachimbe na kuweza kujua. Unakuta mtu anashangaa anasema, mbona tangu asubuhi jicho langu linacheza sana. Mwingine linacheza linadumu hata kwa muda wa wiki, wengine siku 3, Pengine siku moja, lakini hawana wazo lolote wala hawaelewi chochote. Sasa kama na wewe upo katika kundi hili, unapaswa unisikilize vizuri kabisa ili uweze kuelewa maana halisi ya jicho lako kucheza. Tafsiri ya kwanza, mtu ambaye jicho lake la kulia kwa upande wa juu linacheza, hii ni ishara ya kuwa atapata furaha yeye peke yake kwa siku ile au siku ya pili yake. Kwa hiyo hiyo kwa ujumla ni ishara ya furaha. Na kama jicho hilo hilo la kulia upande wa juu litacheza mara mbili, hiyo inamaanisha kwamba atapata faraja yeye pamoja na mkewe. Na kama jicho hilo hilo la upande wa kulia upande wa juu likicheza mara tatu, maana yake ni faraja yeye pamoja na watoto wake. Na kama jicho hilo hilo la upande wa kulia kwa juu likicheza mara nne na kuendelea, hiyo maana yake huyo mtu atapata furaha yeye, familia yake pamoja na marafiki zake. Tafsiri ya pili ni ya jicho la kulia ambalo linacheza kwa upande wa chini. Hiyo ni ishara ya furaha kwa wazazi wako au ndugu zako. Sasa hapa furaha hizo zinaweza kuhusishwa na vitu vingi sana. Kwa mfano, inaweza ikawa ni sherehe kama ndoa, au inaweza ikawa ni kupandishwa cheo kwa ndugu yako, inaweza ikawa ni kufaulu mitihani, au ndugu yako amepata mafanikio fulani. Kwa hiyo ni mambo yote yanayohusiana na furaha kwa ndugu zako. Na tafsiri ya tatu ni kucheza kwa jicho la kushoto pande wa juu. Hii ni ishara ya hatari juu yako. Sasa hapa pia hatari zinaweza kuwa ni za aina nyingi sana. Inawezekana ni njia unayopita, mtu unayeongea naye, kazi unayoifanya, mahusiano ulionayo, pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na wewe. Kwa hiyo hapo unapewa ishara kwamba kuna hatari ambayo inakuja mbele yako. Kwa hiyo sasa kazi kwako kujitathmini, kuna kitu gani ambacho unakifanya hivi karibuni au unatarajia kukifanya hivi karibuni. Ikiwezekana ahirisha, au ikiwezekana ongeza umakini zaidi ili madhara zaidi yasije kukupata. Na tafsiri nyingine ni ya jicho la kushoto kucheza kwa upande wa chini. Hii ni ishara ya hatari kwa wale waliokuzunguka. Inawezekana ni mke wako, watoto wako, wazazi wako, ndugu zako ama marafiki zako. Kwa hiyo hapa unaonyeshwa ishara kwamba watu hao wanaokuzunguka wanaweza kukabiliwa na hatari fulani. Kwa hiyo jaribu kuwaasa au kuwapa tahadhari juu ya lile jambo ambalo wanataka kulifanya au tayari wanalifanya. Kwa hiyo hizo ni tafsiri mbalimbali zinazotokana na ishara zinazotoka katika mwili wa binadamu. Hebu niambie hapo chini katika comments, wewe uliwahi kutokewa na ishara ipi? Nasoma comments na nitakujibu.